Hello, hello. Naitwa Oscar Mbilinyi, mimi ni mwalimu wa network marketing. Sasa siku ya leo nimekuja kukufundisha kuhusiana na objection ambazo unaweza ukazikuta binafsi kwenye biashara ambayo unaifanya wakati ukiwa unauza taarifa au unauza huduma au unauza product zozote zile. Kwa mfano, kwa mtu ambaye anafanya network marketing ya BF Suma, ni lazima ujiandae kukutana na objection hizi hapa zifuatazo. Objection namba 1 tunaita price. Objection namba 2 tunaita performance. Objection namba 3 tunaita competition. Objection namba 4 tunaita warranty, na objection namba 5 tunaita support. Sasa kwenye mambo ya price, watu wengi wamekuwa wakikutana na changamoto mbalimbali. Labda ukiwa umeenda huko field, umeona watu wengine huwa unakutana na baadhi ya watu ambao wanakwambia kwamba bei ya bidhaa ambayo wewe binafsi unaitoa inakuwa ni kubwa. Umeona? Kwa mfano, labda wewe umeenda kumuuzia mtu sabuni, umeona, lakini atakwambia, "Mbona hiyo sabuni yako inauzwa gharama sana?" Umeona? Sasa moja kwa moja hiyo ni objection. Kwa hiyo cha kufanya unatakiwa umwambie vizuri kuhusiana na hiyo sabuni ambayo binafsi naitoa. Umpe atapata faida gani, atafaidika na nini? Umeona? Sasa moja kwa moja utapangua swali lake la price. Lakini pia kuna watu wengine kwenye upande wa price huwa wanasema ngoja kwanza nikamuulize ndugu, nikamuulize jamaa, nikamuulize rafiki, nikamuulize nani, ndipo afanye maamuzi. Umeona? Lakini watu wa namna hiyo unatakiwa unaomba namba zao. Yaani unamuomba yule mtu ambaye amekwambia labda kamuombe namba kwa, anakwambia kwamba namsubiria ndugu, labda namsubiria mama, namsubiria baba. Umeona? Omba namba za baba yake, chukua namba. Kama networker usisahau kuchukua namba. Sasa kitu kingine tunaita performance. Kwenye performance huwa tunaangalia, je, hiyo bidhaa yako quality yake ikoje? Umeona? Lakini pia hata ubora wake ukoje, function yake ikoje, yani kazi zake, features zake, sifa zake ni zipi? Labda wewe una dawa ya kupunguza unene na uzito, umeona? Kama network wa BF Suma unatakiwa ujue performance ya hiyo dawa ulionayo inafanya kazi gani, au hicho kirutubisho ulichonacho kinafanya kazi gani, kina performance ya aina gani, ina kiwango cha aina gani? Je, viwango ni vya juu au kiwango ni cha chini? Lakini pia kuna kitu kingine tunaita competition. Kwenye competition ni ushindani wa masoko. Umeona, kama nituweka wewe wa BF Suma, jiandae kukutana na competition mbalimbali, kwa sababu kuna Forever, sijui kuna Forever Living, kuna Living Forest. Umeona? Hayo makampuni yote hayo ni challenger. Kwa hiyo wewe unaweza ukajikuta unatatua changamoto za UTI, umeona, uko na kafemikea kako pale, lakini hapo hapo unakutana na competition, unakutana na mtu wa Forever Living anafanya kazi ile ile na bidhaa alionayo inafanana kama na ya kwako. Umeona? Kasoro tu zimetofautiana rangi. Umeona? Kwa hiyo jiandae kwa hiyo. Lakini kitu kingine, support. Umeona? Support huwa tunaangalia, je, support ni 100%? Umeona? Au support ni ya chini? Umeona? Hizo ni objection. Lakini pia tunaangalia kitu kingine, warranty. Umeona? Au assurance. Umeona? Kwenye warranty huwa tunaangalia, je, hiyo bidhaa yako ambayo wewe unaiuza imethibitishwa na TBS? Imethibitishwa na Halal au imethibitishwa na ISO? Umeona? Wale International Standard of Organization. Au hiyo bidhaa yako ambayo unaifanya imethibitishwa na CGMP? Umeona? Sasa tukishaona vitu vya namna hiyo, au bidhaa yako imethibitishwa na TBS au imethibitishwa na TRA, moja kwa moja unaweza ukajikuta unauza. Lakini ukiona haijathibitishwa, umeona, hamna halali, hamna TBS, umeona, ni lazima ukutane na changamoto kama network wa BF Suma. Kwa hiyo jiandae kwa hilo. Naomba unitafute kwa namba zangu ambazo zinapatikana hapo, lakini naomba nikuache kwa huu msemo wa kwangu ambao mimi binafsi sasa hivi nimeuanzisha, unaitwa Business Plan Breakdown. See you.
Another time. Thank you.